Mmefanya mnanitoroka sasa hivi, mnanichenga. Siulize assignment bwana, tuendeleeni. Haya, juzi niliwaambia nitawafundisha kitu ambacho kiko currently sasa hivi ni how to do business ili uongeze matokeo but kipindi cha high demand season kama vile mwisho wa mwaka. Hii mada nishafundisha hichi kitu.
Uligusia tu kidogo.
Oh yes. Sasa nataka tupitie baadhi ya vitu ili na sisi tupate idea ya namna kufanya biashara kipindi cha high demand. One thing kwenye high demand ni time. Watu wanakuwa hawana time kwa sababu wana haraka haraka mahitaji ya vitu, na kwenye haraka inawafanya wanaangalia simple but detailed option. Simple but detailed option maanake ni nani ambaye ameelezea kitu vizuri akanyosha maelezo in terms of price, in terms of benefits, in terms of incentives. Nani kanyosha maelezo? Kwa hiyo time inamfanya mteja anashindwa kukaa muda mrefu kupitia content zako. Ndio maana ukiangalia sasa hivi utakuta engagement kwenye bidhaa zetu imeshuka sana, lakini imehamia kwenye vitu ambavyo ni vya kuburudisha. Or kwa lugha nyingine unaweza kusema engagement imehamia kwenye udaku, gossips na kadhalika, lakini kwenye bidhaa imeshuka. Kwa nini imeshuka? Kwa sababu watu hawataki kupoteza muda kwenye bidhaa tena, wanataka wafikie kitu wanachokitaka kama wanajua wananunua, wanaweza kumudu bei, watapata bonus na kadhalika. Sasa kwenye kufanya biashara kwenye kipindi cha muda ambao uko kwenye peak, let's say kama end of the year, lazima ujue ni kitu gani ambacho kinaweza ka save time. Save time number one. Kitu namba cha pili angalia ni kuwa na clarity. Clarity, clarity, clear and simple. Clarity maanake ni kuwa muwazi. Mfano, niliwauliza ile swali la percentage, eh? Mfano Cecilia anauza gari lake alafu amepunguza 20%. Alafu gari hilo hilo anauza Aika kapunguza milioni 2. Watu watanunua lipi?
Watanunua la milioni.
Bei ya gari ni shilingi ngapi ilikuwa?
Yani nataka tu Aika unipe jibu. Mtu akikwambia nauza gari langu nimepunguza 20%, alafu gari hilo hilo ukasikia mtu anakwambia ninauza gari langu nimepunguza milioni 2, lipi ambalo utakimbia kulitaka kununua?
2 million.
2 milioni, kwa sababu kuna uwazi wa kiasi gani. So achana na masuala ya nini ya kuficha vitu, achana na masuala ya 20%, 2%. Yale saa nyingine watu hawawezi kupiga hesabu. Kwa hiyo kuwa muwazi, sema nimepunguza kama ni 2,000, nimeongeza kama ni nini, in terms of exactly nini kimepungua. Kuna mama sasa hivi yuko sehemu anapiga hesabu atabajeti vipi hela alopewa labda milioni 1 au 500,000 au milioni 2, Krismasi itoshe na wageni wale na kila mtu aenjoy, ata balance vipi? Sasa unapomwambia umepunguziwa 700,000, milioni 1, 400,000, ni rahisi kuelewa kabisa kwamba hapa nitasave 400,000. Lakini kumwambia umepunguziwa 20%, 20%, 20% inakuwa kama shilingi ngapi? You see, kwa hiyo ataona wewe haumpi enough option. So option ya kwanza, zingatia time. Kitu cha pili, zingatia clarity. Kuwa mkweli, kuwa mwazi, eka vitu hadharani, usifiche fiche anything, weka hadharani ili mpe mtu auheni ya kununua. Jambo la tatu, kwenye high demand season lazima pia uonyeshe matumizi. Marketing unaambiwa 90% ni kuona, visibility, 10% ni kuongea au kuambiwa. Kwa hiyo katika kuona inabidi watu waone how to use ili kuongeza uharaka wa vitu. How to use, ndio maana watu wengi wanashindwa kununua bidhaa, wanashindwa kununua baadhi ya vitu. Kwa sababu gani? Hawajui how to use. Mfano unauza decorations, mwisho wa mwaka huu watu wanapamba nyumba zao. Kwa nini hauuzi? Ina maana kuna vitu watu hawajui namna ya kuvitumia. Kama hawajui namna ya kuvitumia, wanaona hawana umuhimu wa kuchukua hivyo vitu. Kwa sababu gani? We don't know how to use them. Kwa hiyo ni bora ukaonyesha matumizi in terms of inatumikaje, inawekwaje na kadhalika, Ili kumsaidia mnunuaji anajua kabisa exactly hichi kitu nanunua kitatumika vipi. Aika, tupo?
Tupo, coach.
Now, kwenye kuongeza pia uharaka watu kununua, jambo la nne, lazima kuwa kuna time sensitivity. Yaani hauwezi ukasema nimepunguza bei fulani au ninafanya sale fulani, mnada fulani, kusipokuwa na time frame. Lazima kuwa kuna time frame ili kuongeza uharaka. Kwa hiyo eka time frame, let's say natoa offer kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 8, kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 16, kuanzia siku fulani mpaka siku fulani. Ile time sensitivity inamuongezea mtu uharaka wa kuact kwenye bidhaa yako au kuinunua haraka haraka. So ikiwa haufanyi kitu in sense of muda, kuzingatia muda, wanakuwa wana ignore. Weka muda maalum, time sensitivity. Ukiweka muda inamfanya sasa anaona kumbe hiyo offer nimepewa mpaka siku fulani, wewe ni react sasa hivi. It is better kuwa vile kuliko uweke tu ikawa wazi mtu anashindwa ku act kwenye that offer. Number five. Number one tumesema ni kuwe kuna watu hawana muda. So save time. Number one, save time. Number two, clarity. Kuwa simple and clear, kuwa muwazi. Number three, onyesha matumizi ili mtu aelewe exactly nanunua kitu kitatumikaje ili sipate ushamba. Number four, eka time frame. Weka time frame. Number five, jump into trends. Yes, Aika.
Okay, hapo kwenye time frame hapo, sense of urgency.
Yeah.
Kwenye ile challenge yangu mimi ambayo nataka kufanya,
Yes.
unafikiri labda niweke time frame ya muda gani?
How big is the project?
What do you mean how big?
Eh?
Big kivipi yani? Sijaelewa.
Una vision kuwa kubwa kiasi gani?
Na vision yani watu wengi waweze kushiriki.
Hauna exactly numbers maybe?
Okay, watu kama 50, lakini sasa okay, shida nyingine ni kwamba nataka kulipia mtu mmoja.
Sawa.
Swali lingine linakuja, nikisema ni watu kama 50, alafu mtu akisoma pale chance ni kwa mtu mmoja tu, do you think atashiriki?
Yeah. Sasa nikwambie kitu, ukifanya kitu kama hicho hapo, inategemea unakifanya katika ukubwa gani.
Yeah.
Unaweza ukaacha ikawa idle ili anaweza akatokea mtu mwingine mkapartner akasema mimi nataka nishiriki. Kwa hiyo ikawa wewe umetoa, unaweza kumlipia mmoja lakini ukalipiwa 20. Kwa hiyo umelipia mmoja, wale 19 wamelipiwa na watu wengine waliojitokeza.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo time sensitivity inategemea pia na ukubwa wa project yako au marketing plan yako. Kama unataka iwe kubwa kubwa kubwa, at least unaweza ukasema time frame wiki. Mara nyingi waga ni wiki, hazivukagi wiki. Unakuta kuna offer, kuna kampeni, kuna nini, ni za wiki tu, haivukagi hapo. Ndio maana unasikia wiki inaenda kwa usalama, wiki sio ya watoto duniani, wiki sio ya nini, waga ni wiki. Unaweza kufanya 3 days, 2 days, 4 days, but we never exceed wiki. So tengeneza pia hiyo time sensitivity. Number 5, wanasema jump into trend. Yes, unajua mwisho wa high end, zile high demand seasons pia inatakiwa ufanye nini? Ujump into trends. Kwa nini? Unapo jump into trends inakusaidia katika vitu vifuatavyo. Kunakuwa kuna uhalisia, yani Uwezi ukazungumza vitu vya miaka 48 huko alafu unataka vi make sense as if ni vitu vya kileoleo. Sio tunaelewana hapa jamani? Tunaelewana eh? Hello. Miriam upo?
Naomba urudie hapo.
Jambo la tano wanasema jump into trend. Jump into trend maana yake ni kwamba anza kutengeneza content ambazo ni relevant na situation inayoendelea. Si umeelewa sasa eh?
Ah, nimekuelewa.
Yes. Kwa hiyo inatakiwa tutengeneze content relevant kwa muda tuliopo sasa hivi. Nini kinaendelea sokoni? Nini kinaendelea kwenye jamii? Nini kinaendelea kwenye ile pale itatusaidia sisi kutengeneza ile relation ya content zetu na nini kinachoendelea. Mfano sasa hivi Janet, nini kinaendelea kwenye fashion? Eh?
Kwenye fashion sasa hivi watu wanataka nguo za Christmas.
Wanataka?
Vitu ambavyo watavaa kwenye sikukuu kwa ajili ya Christmas, mwaka mpya.
Hapana, trend. Trend ni kitu ambacho kinaendelea katikati ya jamii. Ngoja nikupe mfano. Mfano sasa hivi trend ni Diva, Nifa, Resti, Diamond na nyumba mpya, misiba ya wasanii, misiba ya watu. Yaani trend ni kitu ambacho kiko katikati ya jamii. Not all the time kinakuwa tu kibaya, labda ni misiba au nini, hapana. Yaani ni kitu ambacho kinaishughulisha jamii kwa sasa hivi. Umeelewa sasa eh?
Ah, nimeelewa.
Kwa hiyo trend maana yake ni mfano. Let's practice something. Tuonyeshe kitu hapa. Nimesearch neno trend.
Nikuone ikishindikana, basi nitumie video zako za Snapchat.
Boy, you should big enough. Take it, take it, baby, baby, take it, take it, yeah. Come here, rude boy, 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 boy. Come here, boy, you should big enough. Take it, take it.
Fún wọn ní pressure.
Here are 5 fashion trends you'll want to know about this spring season. First off, linen pants, and you're going to see these everywhere. With a variety of fits and styles from relaxed to dapper, these are going to be great for the spring and summer. Next up, polos, and these are incredibly versatile, whether paired with tailored chinos for a smart casual look or jeans for a more relaxed vibe. Check out textures like this fleece one from Abercrombie. Light denim wash jeans are a staple. Look for a straight cut for a timeless style. Now for footwear, go for casual sneakers. For a sportier look, you can go with these 90/60s from New Balance or these from Nothing New, which are perfect to dress up or down. Here are 5 fashion trends you'll want to know about this spring season. First off, linen pants, and you're going to see these everywhere with a variety of fits and styles from
I know too fast, King Solomon. I get high adrenaline. You know like me, Walomo. My advice is fanalo.
In 2024, these will be the hottest men's fashion trends. 90s minimalism. This means understated elegance. Well-designed pieces emphasizing a relaxed but classy fit, without the need for all the loud or bold embellishments. The eclectic grandpa style. It sounds funny, but this is a real thing. Items like sweater vests, cardigans, fisherman beanies, and loafers. Cozy, soft style. Comfort will be a key factor for fashion in 2024. Cashmere, satin, silk. You're going to see a lot of those fabrics in 2024. I'd go for knit polos, cardigans, and sweaters with a slightly relaxed fit. Crochet tops. We've seen a lot of this in 2023 already, but in 2024, starting spring, they're going to be hot. And brands like Bode and Todd Snyder are leading the way there. Of course, the old money aesthetic will also continue to trend. And the fit here is key and different from the other trends. This is more slim fit and tailored to your body. Go for timeless pieces like linen shirts, polos, vintage watches, and the classic quiff hairstyle. In 2024, these will be the hottest men's fashion trends. 90s minimalism. This means understated elegance. Well-designed.
Haya, nimesearch upande mmoja kwenye fashion peke yake, I know, lakini inatakiwa sasa usearch in area ambayo wewe unafanyia field yako ili uweze kupata what is trending. Kwa hiyo trend ni yale ambayo yapo katika ule muda yanayoendelea, na wewe unatakiwa ujump into trend ili kutengeneza uhalisia au mfananisho, similarities, kwamba mfano kama sasa hivi tunataka tuuze bidhaa labda za groceries kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya, lakini is it the right time to say it or is it the best way to say it? Is the trend marketing kwenye upande wa trending ina match na kitu tunachokisema? So kuna vitu kama vile mfano Miriam, what is trending in finance? Miriam, hello. Umi, what is trending? Umi ishakuonyesha fashion, wacha tu. Cecilia, what is trending in beauty and personal care?
Mi kwa sasa hivi kwa kuwa mimi ni kwenye natural, vitu ambavyo vina trend sana sasa hivi ni zile like natural hair.
Natural hair. Eh? Masuala ya natural hair. Na kingine kinacho trend
Kinachotrend pia ni zile nywele ambazo ziko kama hizo natural hair.
nini?
Kuna nywele hizo naziita extension ambazo zina ukisuka hizo style zinakuwa kama ni natural hair style, ni yani ni natural hair kabisa.
So ukitaka mfano kuuza, can you try maybe kutaka kuuza using that trend? How are you going to use it?
Hapo ndo sijui.
Okay. Ina faida gani? Inaleta nini hicho kitu kwanza? Mfano hizo extension hizo zinaleta nini? Zina faida gani? Ili tunataka kutengeneza.
Kwa kuwa sasa hivi mostly watu wanapenda natural hair na wengi hawana hizo natural hair, yani unakuta mtu anajitahidi kwa sababu sio kazi rahisi. Kwa hiyo watu wanatamani kuwa kama naturals, ila kama mtu hana hizo nywele anatafuta alternative.
Okay. Kwa hiyo trend ni kwamba watu wanatamani kuwa natural, si ndio?
Ndio.
Wewe unauza bidhaa za nywele?
Ndio.
Unauza nini? Mafuta au unauza nywele zenyewe?
Nauza mafuta product.
Za nywele, si ndio?
Ndio.
Haya, try to sell me kwa kutumia trend. Listening.
Yeah.
Try, usishindwe. Yaani biashara yako ipambanie. Usishindwe, usikubali kushindwa. Sell me kwa kutumia trend.
Kwa kutumia trends.
Atakayetaka kumsaidia naye atasaidiwa kwenye na huyo mtu kwenye kitu chake anachokifanya.
Mimi nitakachofanya ni kuonesha, unaonesha nywele. Kwa mfano kama mimi nywele zangu ni natural, nikapata na clip ambayo ya mtu ambaye ana natural lakini ni sijui nisemeje, ni hizi human made kama hizo extension. Kwa hiyo nitaonyesha the way mimi ninavyo apply product zangu kwenye labda hizo mafuta na nini kwenye nywele zangu na the way yule anavyo apply zinavyofanana. The results na share results after applications za my product kwenye mtu ambaye ni mimi natural hair zangu kabisa na ambaye ametumia extension.
Another way,
Another way ni kuonesha labda jinsi ya kuzisuka hizo extension kwa mtu ambaye anasuka,
unaonyesha
jinsi ya kufanya installment ya hizo extension. Labda kama mimi hivi ni natural, nikaweka nywele ambazo ni extension hivyo hizo according to me. Kwa nakaribisha mwingine akunisaidia.
Naye anaweza akasaidia akaassist kwenye idea. Et Aika, mpe idea, mpe idea, naye atakusaidia. Umi, msaidie basi idea. Cecilia, Cecilia, ni kitu gani kinampa hofu mteja wako kipindi hichi cha sikukuu?
Kitu kinachompa mtu hofu labda ni kutokelezea mtindo wa kusuka natural hair zisiharibike.
Kingine?
Afanye nini ili pamoja na natural hair zake apendeze?
Sasa ukitaka kumuuzia mtu, angalia upande huo, sio ule upande wa matumizi, angalia upande wa hofu. Hofu unakuta mfano mtu anawaza ina maana pendeza au labda gharama au yani kuna kitu anakihofia. Hiyo ndo namna ya kutembea.
Okay.
Tumeelewa sasa eh?
Nimekupata.
You try now.
Nitry kutengeneza hiyo nanili sasa hivi.
Nataka ujaribu kutengeneza hapa, alafu tunahamia kwa kina Umi. Acha wazime mic tu kina Janet, ninakuja kwao. Nataka utengeneze idea kwa sababu ndo assignment unaenda kuifanya, alafu nataka pia to share. This is end of the year season, nataka na sisi to share tupate something out of it. Janet,
Kochi, nina wazo, sijui kama ataliona linafaa, labda nimsaidie kidogo.
Liseme.
Kwa mfano tuseme watu wengi kipindi hiki cha sikukuu wanapenda kusuka yeboyebo. Kwa hiyo labda anaweza akaambia, hey, wale wenzangu wa kupenda yeboyebo, sasa jamani, kuna new trend, umeona hii style, umeshawahi kujaribu? Alafu unajua ni bei gani? Labda shilingi fulani tu.
Kitu kama hicho yani.
Good one. Maanake ni kwamba save time, lakini pia onyesha advantage, ila pia na uziada. Na unatakiwa kwenye kipindi hicho ufanye kitu ambacho mshindani afanye, kwa sababu kama ni bidhaa au ni huduma, tayari mteja anaijua huduma unaitaka na bidhaa anayoitaka. Inachotakiwa wewe ni kumsaidia apate ile huduma na ile bidhaa.
Mm.
Kwa hiyo Janet, tuko sawa. Cecilia, chukua hiyo
Nashukuru Janet, nimeinukuu, noted.
na unaifanyia kazi, maana ndo assignment ya kesho unaifanyia kazi. Janet, nayo ya kwako sasa, maana kushauri vya watu tunaweza.
Sawa coach.
Twende Janet, nasikiliza. Janet, washa mic. Taki maneno Janet, washa mic.
Abe,
Eh?
nimewasha tayari.
Hey, haya twende. What is trending kwenye niche yako? Kitu gani kina trend?
Design ya nguo manake kwenye fashion, eh?
Eh?
Kwenye fashion, kwenye upande wa nguo naona ni mtihani. Hizi cargo pants ndo zina trend sana.
Nini ina trend nini?
Design fulani hivi ya jeans ambazo wanaziita cargo pants.
Ehe, what is trending sasa?
Kwa sasa hivi naona ni kwa sababu pia msimu wa vacation, watu wengi wanakuwa wamejipanga kwenda vacation. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa kipaumbele chao kuvaa hizi jeans na nini, sio official clothes.
Eh, haya, niuzie sasa kwa kutumia hiyo trend. Niuzie.
Okay, ngoja nijaribu. Labda niseme mambo vipi jamani, najua sasa hivi mnajiandaa na vacation, wengine mshaika hela zenu za kwenda Dubai. Sasa unajua kuna staili, kuna jinsi mpya zimetoka kali nzuri sana, cargo pants quality, bei kiasi fulani, let's say wanauza 30,000, mimi nasema 25,000 tu unapata cargo pants, unaenda kutumia vacation, unaenda nayo Dubai. Jamani, usichelewe, utakuta sold out.
Haya, twende kwa Umi. Umi, nini kina trend kwenye field yako?
Huku kwa leo mwalimu au
Ah, hichi kipindi tu.
Hiki kipindi kwa huku mimi naona hizi two piece za pants na t-shirt zake ndio hizo ambazo naona ziko hot.
Hebu unaweza ukaniuzia kupitia nani? Eh, hapo sasa.
Sawa, naweza
Eh, twende.
naweza najaribu, lakini mwalimu,
Jaribu.
sawa, naweza nikawaambia hey guys, kwa jamani mwalimu, mimi huwa narudia rudia sana, sasa siwezi kufanya tangazo hivi.
Pia wewe rudia as much as usijali. Leo nataka nisikilize ni sababu ndio target, siwaambie kitu kingine. Tunataka tu target na kitu before end of the year. Kwa hiyo tunataka tu target kitu.
Okay, sawa. Haya, naweza nikawaambia hivi.
Eh.
Hello guys, wateja wangu nimewaletea mzigo mzuri sana wa two pieces. Hizi nguo una uwezo wa kuvaa kokote, yaani unaweza ukavaa ukiwa unaenda ofisini, unaweza ukawa unavaa ukienda kokote, hata kama una matembezi tu ya kawaida. Ni nzuri sana na zina size kubwa na ndogo, hivyo yani naweza nikawashawishi.
Miriam,
Ah, okay. Kwa mara nyingi kipindi cha holiday watu wengi waga wana spend out of budget.
Na ambacho kinapelekea wengine hadi wanaingia kwenye madeni. Kwa hiyo kwa mimi hapa nitaenda na trend ya kwamba nitawaambia watu labda wanapopanga bajeti zao kuna maeneo pia wasiyasahau, ili wanapotumia hizo fedha baadaye I mean watumie fedha ki wisely. Yes. Kwa hiyo kwa hapo nitatengeneza tu hizi labda maeneo muhimu ambayo wanaweza wakaangalia wanapotengeneza budget, kwa sababu budget ya mwezi wa holiday zinakuwa ni tofauti na hizi miezi mingine.
Kama sasa hivi wewe una content nyingi sana unajua Miriam, eh?
Ya kweli ninazo nyingi sana.
Watu wanakula saa hizi wanakula tuwapige hesabu. Angetoka sasa hivi wewe una content nyingi sana jamani. Wewe unazo nyingi sana. Nimesema niwaambie hichi kitu kwa sababu either ujiandae hata kama una bidhaa sasa hivi, lakini ujue tu kwamba inakuwagaje wakati wa kufanya biashara kipindi cha high season kama sasa hivi. Ndio maana nikasema niwafundishe hii topic sasa hivi. Tumeelewana eh?
Ndiyo coach.
Kwa hiyo ilikuwa katika topic lakini nimesema niigusie ili mpate kuelewa, alafu niwape assignment. Assignment nataka kuwapa, nataka kila mtu ajaribishe. Kila mtu, hata Aika wewe jaribisha pia. Awareness pia will do. Do something kuhusu end of the year season au do something about high demand season. High demand season ni kipindi hichi ni kila mtu anahisi anatakiwa kufanya kitu, anunue kitu, anunue nguo, anunue chakula, akaribishe watu. Wewe Aika, upande wako wewe, what can you add? What can you say? In order to stay relevant, lazima tutafute vitu relevant. Lazima tufanane na jamii. So that's the assignment.
Hebu rudia swali coach.
Yaani nataka kila mtu atengeneze assignment kutokana na haya tuliyoongea hapa. Kila mtu afanye kwa upande wake. Angalia ni kitu gani ambacho kina trend, angalia ni jambo gani ambalo ni convenient kuambia watu au kusema. Kama una discount zako, kuwa mwazi. Tumesema kuna vitu vitano. Cha kwanza tumesema ni
Cha kwanza ulisema muda,
Time,
save time, ndio?
Save time, yes.
Cha pili
clarity,
matumizi.
matumizi,
Nne,
Kuwa simple,
time sensitivity.
sense of urgency.
alafu
Ni mimi mwenyewe simuoni mwalimu.
I think ametoka mwenye simuoni.
Nilikuwa nataka niwashauri mwalimu akirudi tumuombe kitu.
Ndiyo Janet.
Tuombe assignment hii ndo iwe ya collaboration na yeye, tofauti na zile za nyuma.
Okay. Ngoja tujaribu.
Sawa.
Hatukusikii mwalimu. Hatukusikii bado. Bado. Au ni mimi mwenyewe jamani?
Ah, mimi mwenyewe
Kiki, hasikiki.
Wote
Eh? Eh? Class.
Mi nasikia, sijui wengine.
Yeah, pole kipata hitilafu kidogo. Lakini tumeelewana sasa assignment inafanyika, eh? Aika, angalia katika engo yako, Umi, angalia katika engo yako, Cecilia, alafu find something relevant, lakini pia hakikisha unafuata hizi sheria. Uwe muwazi, kama unataka kutoa ofa, sema ni shilingi ngapi exactly mtu amesave. Kama labda ni kama sio ofa basi ni kitu unakiuza, kitengenezee save time. Kifupi tu save time, mtu aelewe anapata nini anakosa nini. Na Maika.
Mimi katika engo yangu naweza nikafanya kitu kama yani kuwakumbusha wadada wakacheki afya zao before it's too late.
Yes.
Okay.
Lakini sasa inabidi upick current topic inayoendelea katika jamii. Ile topic ndio utaipick utaendelea nayo, kwa sababu ukisema tu wapime afya zao, it's something not so serious to consider. Lakini ukitumia something relevant kwenye jamii, ni rahisi watu kuconsider na kufanyia kazi. Aika, umeelewa eh?
Ndio coach.
Yes, Janet.
Kochi, nilikuwa naomba ile ulitoa ofa ya collaboration ile na mtu kuhusu topic aliyoielewa sana. Je, vipi hii hapa ndo ingetumika kwa ajili ya hizo collaboration?
Sawa. Sawa tu, wewe any topic you can pick, collaborate, sawa. Mimi sina shida. Guys, kuna swali lingine mtu hajaelewa? Assignment inaweza kufanyika? Umi, si inaweza kufanyika assignment eh?
Naam.
Assignment inaweza kufanyika eh?
Eh, inafanyika.
Hai.
Ah, asante.
Kama kuna swali lingine mimi naomba niwaache. Assignment zifanyeni, wale wenye viporo si mnataka kuviweka mpaka wapi vitachacha. Mtaidi mvimalize. Sawa eh?
Sawa coach.
Haya, basi mimi niwatakie siku mwema.